Makonda kasema leo. Makonda kasema leo anawajua mawaziri wanaomtukana Samia. Mbele ya mawaziri, mbele ya waziri mkuu, mbele ya makamu wa rais, mbele ya amiri jeshi wakuu wote wa nchi, viongozi wote. Makonda anamwambia rais, mama, kuna mawaziri wanakutukana. Na hao mawaziri nawajua, nawapa mpaka Jumatatu, wasipoacha mtawataja. Kama rais anatukanwa na mkuu wa mkoa anajua, maana yake nchi hii haina kiongozi wa juu. Ndio sababu lazima tutafute utawala wa nchi hii. Tumpe pole Mama Samia, anatukana na mawaziri aliyowapa kazi. Makonda akasema sio mimi. Rais wetu anatukana na mawaziri. Mama yetu anatukana na mawaziri. Huyu mama mimi alifanya nikarudi Tanzania, nilikuwa nimetoroka. Leo kuna mawaziri wanamtukana, mimi nitalia nyie. Nani anamtukana rais? Nani anamtukana mama yetu? Kuna mtu anapenda rais wetu atukanwe?
Alafu leo anakuja mshamba, alikuwa anachunga ng'ombe huku, amejifunza kuvaa nguo juzi, anakuja kuvuruga na kuletea vurugu. Wangapi wanasema tunakataa vitisho, tunakwenda kusimama kwa ajili ya mageuzi? Niwaambie kitu kimoja, kwa nini nimekuja Moshi? Kwa nini nimeitikia wito wa kaka yangu Godbless Lema? Ni kwa sababu Moshi sio kitovu cha uongozi tu, lakini ni kitovu cha ukuaji wa uchumi katika taifa hili. Juzi kwenye swala la katiba, kwa nini tunasema tunahitaji katiba mpya? Tunahitaji katiba mpya kwa sababu ni wajibu wetu, ni haki yetu kuwaamrisha viongozi kutekeleza matakwa yetu. Katiba sio mkataba, ni amri ya wananchi ya namna wanavyotaka taifa lao liendeshwe. Wangapi wananielewa? Tumewahi kuandika katiba? Tumewahi kuandika katiba? Hiyo katiba mnayoiona waliojiita sisi ni watu 22. Ikajadiliwa bungeni masaa 3. Ndio takataka inayotusumbua mpaka leo hii.
Yuboxtv.